Naam, mfuatiliaji wa Snadareal TV, uhali gani? Bila shaka wewe u mzima wa afya njema. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa Snadareal TV. Leo hii niko hapa kata ya Misuna, halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida, katika kukuletea updates mbalimbali na mambo mbalimbali na katika kipindi chetu pendwa cha Kona ya Kijana. Na leo nimemtembelea kijana, atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea na mahojiano, atatuambia mambo mazuri. Lakini kipindi chetu cha Kona ya Kijana kimedhaminiwa na Tecno Tanzania, Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida, Biosustain wanaopatikana Jineri mkoani Singida, bila kuwasahau Royal Village Hotel wanaopatikana Dodoma, Singida, Dar es Salaam na Morogoro. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa Snadareal TV. Karibu sana. Mambo vipi?
Mzima, poa vipi?
Niko fresh, unaendeleaje?
Naendelea vizuri aisee.
Okay, mambo yanaendaje?
Mungu ana bless.
Okay, leo niko hapa ofisini kwako, nimekutembelea kabisa rasmi. Okay, mfuatiliaji na mtazamaji wa Snadareal TV angetamani kujua jina lako ni nani?
Okay, kwa jina langu naitwa Emmanuel Boniface.
Okay.
Lakini na jina ya biashara ambayo inaitwa E Unique Furniture.
Okay.
Ndio.
Kwa nini ni E Unique Furniture?
E Unique Furniture kwa sababu nimekuja kwa mfumo wa kipekee. Kwanza natengeneza vitu vya furniture ambazo ni za kipekee na watu wengine, na ndio maana nikajiita E Unique Furniture.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Kazi yako ni nzuri. Nakumbuka tangu mwaka juzi umenitembeza katika karakana yako, na leo pia umenitembeza, nimeona kazi nzuri unaoifanya, lakini una furniture nzuri sana zinazovutia. Hakika katika mkoa wetu wa Singida tunajivunia uwepo wa kijana Emmanuel anayefanya kazi nzuri ya furniture na ameajiri vijana wengi sana. Hongera sana. Labda Emmanuel, katika kipindi chetu cha Kona ya Kijana, wewe kama kijana, kwa nini uliamua kujiajiri ama kujiajiri katika kutengeneza furniture za kisasa na za kitofauti zaidi? Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nilitoka kijijini kwa ajili ya kujikwamua kimaisha. Pia nijifunze kwa ajili ya kujikwamua katika furniture. Nikajifunza, nikajua, lakini mwisho wa siku nikapata muda wa kufanyaje, kufungua furniture. Na ndio maana amekuja kipekee kuwahimiza hata vijana wenzangu wajikwamue kimaisha. Yeah.
Okay, hongera sana. Lakini kwa hapa mkoa wa Singida, labda au kabla ya kuja Singida, hii kazi umeianza lini na wewe ni mwenyeji wa wapi? Karibu sana.
Bila shaka hii kazi nimeanza kufanya mwaka 2018.
Naam.
Lakini katika kuja kwenye biashara nimekuja mwaka 2024. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa kwa kujiajiri kama muuza furniture au fundi. Yeah.
Hongera sana. Hebu tuambie Emmanuel, katika karakana yako mpaka hapa katika hii ofisi yako nzuri na ya kisasa, labda nini ndoto yako? Wewe ndoto yako ni kufanyaje au unatamani kuja kuwa nani katika kutengeneza furniture za kisasa?
Bila shaka ndoto yangu nataka kuja mfanyabiashara mkubwa zaidi na zaidi, na pia nawahimiza watu wengine wafanye kazi, ni nzuri pia, ya iko kitofauti sana, na pia vijana wanasaidia fursa ambao ni nyingi nyingi nyingi. Ya uzuri tu kuwa mwaminifu. Ndio.
Okay, shukran. Ni nini siri ya mafanikio yako wewe kama kijana mpambanaji? Ni nini siri ya mafanikio?
Bila shaka siri ya mafanikio. Bila shaka mimi siri ya mafanikio, mimi nauza furniture kwa sababu nataka nifanikiwe zaidi ili kusudi hata kesho na kesho kutwa nisije kuja kuishi kuhangaika. Yeah.
Sasa hebu niambie wewe kama kijana mpambanaji, ni kitu gani ambacho kinakunyima wewe usingizi? Kila ukilala kuna kitu kinakusumbua, yani unakosa usingizi katika harakati zako za kutengeneza furniture za kisasa na za kiwango cha juu.
Ambacho kuna usingizi, natamani kuja kuwa mtu mkubwa wa kuuza furniture. Yaani mtu mkubwa ambaye ni mkubwa zaidi na zaidi. Ndio Siri kubwa ya kwangu.
Okay, hebu tuambie sasa. Wewe unafikiri katika hii kazi unaoifanya labda imekufanikisha ama imekuletea faida gani?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu.
Naam.
Cha kwanza ndio hicho, namshukuru Mungu. Mpaka hapa nilipo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mpaka hapa nilipo imeniletea mafanikio mazuri sana. Sikuwa hivi. Kwa hiyo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hongera sana. Lakini sawa, umetuambia mafanikio kwamba mpaka hapo ulipo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tofauti na huko, tuambie labda wewe umefanikiwa kufanya nini na nini? Labda kupitia hii kazi unaoifanya imekusaidia, umepata manufaa yapi?
Kiukweli kipindi sijaanza hii kazi nilikuwa na maisha ambayo ni ya tofauti sana. Lakini kwa sasa hivi nimshukuru Mungu, maisha yangu sio mabaya kihivyo. Imenisaidia sana katika hii furniture. Imenisaidia, amejikwamua. Yeah.
Sasa wewe umeweza kuajiri vijana labda au wewe unafanya peke yako?
Kuajiri vijana nimeajiri ndio, lakini pia mimi nikuwepo mtu ambaye anafanya kazi. Yeah.
Okay, vijana niliowakuta pale wana furaha sana, wanafurahia. Labda ni nini siri ya urembo au siri ya vijana wako kuwa na furaha zaidi? Labda wanafanya kazi na bosi ambaye ni ana upendo kwao, au ni wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi?
Kwanza vijana siwanyimi ruhusa, yaani nawapa nafasi. Kijana anapofanya kazi, mpe kazi, ukishampa kazi, mpe kila kitu alichofanya kama manufaa yake binafsi. Usimnyime uhuru. Ya ndio maana wana furaha sana kukaa na mimi.
Hongera sana. Lakini tofauti na hayo uliyoyasema, hebu tuambie, wewe kama kijana ni wito upi kwa vijana wenzako, lakini kwa vijana wengine pia katika mkoa wa Singida na katika nchi yetu ya Tanzania? Wito wako sasa kwamba vijana wengi wanaamini kwamba hawana mitaji, kwamba bwana hawawezi wakafanya kitu mpaka wawe na mitaji. Sasa wewe ni kipi ambacho unacho ambacho ni kama kaushuhuda mfupi ambao unaweza ukawaambia vijana hawa ambao wanaogopa kujiajiri, wanaogopa kufanya kazi mbalimbali wakiwa wanaamini kwamba wao hawana mitaji? Karibu.
Siku zote mtu anayeogopa kwamba hana mtaji, huyo sio mpambanaji. Lakini naweza kutoa mimi ushuhuda. Nimeanza mimi na pesa kidogo sana, lakini mpaka sasa hivi nilipofikia, namshukuru Mungu nilikofikia. Ya, kwa watu usiogope kwanza. Hata kama una 500,000 yako, wewe anza mdogo mdogo, umeona? Lakini utafikia tu mafanikio yako yatakuja yenyewe, usiogope. Yeah.
Okay. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Snadareal TV, Emmanuel ambaye ndiye CEO wa E Unique Furnitures hapa mkoani Singida anajaribu kutoa wito kwa vijana kwamba msiogope, tusiogope kwamba chochote kile ambacho unacho kinaweza kikakusaidia kupiga hatua. Kama una pesa mkononi, kiasi chochote kile kinaweza kikakusaidia kupiga hatua. Usiogope na wala usikate tamaa. Lakini wewe unatamani kitu gani zaidi, kwamba labda kwenye serikali yako ikufanyie nini? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa kama kijana unatamani ikufanyie nini? Kwa sababu serikali imefungua fursa mbalimbali kwa vijana. Kuna mikopo ya 10%, lakini pia kuna mikopo ambayo inatolewa katika Wizara ya Vijana, Wizara ya Maendeleo ya Vijana, kuna mikopo. Labda wewe kama wewe, ili upige hatua zaidi, unatamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanye nini kama kijana sasa katika Kona ya Kijana? Karibu sana.
Aisha, asante. Mimi kama kijana ningeomba serikali niweze kuniwezesha pia, kwa sababu sina mtaji wa kusema kihivyo, lakini kiniwezesha tafanya kitu kikubwa na kikubwa zaidi kupitia kazi hii. Ya ndo serikali naomba kitu kama hicho.
Okay, mfuatiliaji wa Snadareal TV, Emmanuel ama CEO wa E Unique Furniture anatuambia kwamba yeye kwa alivyoanza ni tofauti na sasa hivi alipofikia, na yeye anauomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaomba viongozi waweze kumshika mkono ili afike mbali zaidi. Lakini hebu tuambie, kwa mfano wateja wako wakubwa ni watu gani? Wanatoka maeneo gani? Wateja wako wa E Unique Furnitures wanatokea maeneo gani? Hebu tuambie.
Asante. Wateja wangu hawatabiri kama watoka maeneo gani, lakini kwa kuwa biashara ni nzuri, kila kona mteja anatoka Jineli, anatoka Ikungi, Makiungu, sehemu mbalimbali na ambao mimi sipajui. Kwa hiyo nafurahia sana kwa wateja wangu kama hao.
Hebu tuambie kwa mfano hapa tunaona kuna vitanda, kuna masofa, kuna kabati, kuna vitu vya aina mbalimbali ambavyo ni vizuri zaidi. Hivi vitu kwa mfano mteja akija kwa mara ya kwanza anataka kupata kitanda, kitanda anaweza kapata kwa shilingi ngapi? Kwa mfano, yani bei ya juu na bei ya chini ni shilingi ngapi?
Tunatengeneza vitanda vya bei kila aina. Ukihitaji vipo vitanda 5 kwa 6 unaweza kupata kwa 650. 5 kwa 6 hiyo hiyo unaweza kupata kwa 1,500,000. 5 kwa 6 hiyo hiyo 1,800,000, inategemea na kadhalika. Yeah.
Hongera sana. Lakini kwa upande wa kabati za kisasa hizi zinapatikanaje?
Kwa kabati za kisasa milango miwili tunauza 450, milango mitatu 650,000 na kuendelea kulingana na uhitaji wa mteja mwenyewe. Kutoa oda pia unatengenezewa na kitu ambacho umehitaji. Yeah.
Okay, pia kuna sofa. Hizo sofa vipi bei zake na upatikanikaji wake?
Kwenye upande wa sofa inategemeana sasa, kwa sababu kila mteja anakuja na sample yake, nahitaji kitu fulani ya unatengenezea. Yeah.
Okay, hongera sana. Lakini kitu kingine labda kuna mafundi wengi wanaaminika kwamba ukimpelekea kitu au ukimwambia kufanyie kazi, wapo ambao wanachukua muda mrefu sana ili kazi yako ikamilike. Sasa wewe ni fundi furnitures, labda alafu pia ni kijana. Vipi wewe, hii kwako wewe ipoje? Unafanya kazi kwa muda gani, kwa uadilifu na kwa weledi? Ama na wewe ni akina fundi Michael wale ambao unampa kazi mpaka miezi miwili mitatu, yani mpaka kuja kupata kifaa chake ama furniture yake ni mpaka mpelekane polisi, mvutane mashati. Wewe upoje? Hebu tuambie.
Asante. Iko hivi, mimi ni fundi ambaye anafanya kazi, lakini sasa nimeajiri watu. Kwa maana hiyo tunafanya kwa kutegemeana, nimeajiri watu. Ninapopokea oda ya mtu sikai naye kwa muda mrefu. Umeona? Nikishapokea oda nampa siku kadhaa. Hizo siku kadhaa sifanyi mwenyewe, tafanya na kila ya aina ya mtu. Atafanya huyu, atashika, atashika huyu kulingana na siku kama tumeahidiana, atakao ishamalizika kazi yake anakuja kuchukua. Yeah.
Hongera sana. Mfuatiliaji wa Snadareal TV, Emmanuel ama CEO wa E Unique Furnitures anatuambia yeye kwake ukimletea oda kwa ajili ya kukutengenezea furniture ya kisasa kama kitanda, sofa, kabati, mambo kede kede, mambo mazuri, yeye kwake mteja ni mfalme, kwamba usitarajie kwamba kazi yako itachukua muda mrefu kama mafundi wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. Sasa yeye anakuambia ukimletea oda anakufanyia kwa wakati na kazi yako inapatikana kwa wakati na kwa bei nafuu na bei nzuri kabisa ambayo ni very affordable kwa kila mteja. Na yeye anakuambia mteja kwake ni mfalme. Lakini mfuatiliaji wa Snadareal TV na mfuatiliaji na mtazamaji wa Kona ya Kijana, leo hii tukiwa tuko hapa, kabla hatujahitimisha kipindi chetu kinadhaminiwa na Tecno Tanzania ambao hawa ndio wadhamini wetu nambari moja, bila kuwasahau Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM, lakini pia bila kuwasahau Biosustain chini ya mkurugenzi wake Sajad Haidar ambayo ndiye mkurugenzi makini kabisa, lakini bila kuwasahau Royal Village Hotel ama KBH by Royal Village Hotel inayopatikana mkoani Singida. Royal Village Hotel wanatoa makazi, malazi, huduma nzuri kabisa za chakula, huduma za swimming pool, huduma za zote ambazo unazihitaji. Wewe fika Dodoma, fika Dar es Salaam, Morogoro na Singida. Mimi ni John Hassan, CEO wa Snadareal TV na ripota wako wa nguvu. Kabla hatujatamatisha, wateja wako au wanatamani labda wafike hapa kwa ajili ya kukupata wewe, kwa mawasiliano labda ni yapi? Hebu tutajie namba zako ili wafuatiliaji na watazamaji waweze kukupata wewe. Namba zako ni zipi na unapatikana wapi? Hebu tutajie, karibu sana.
Okay, asante.
Namba zangu ukihitaji kunipata ni 0768781953. Napatikana Singida mjini, stendi mpya.
Okay. Hebu tuambie, yani wewe mteja wako anapokuja kuchukua furniture hapa anakutana na kitu gani ambacho atavutiwa nacho? Labda bei, umesema bei ni affordable, sawa, lakini je, huduma za usafiri, je, delivery mnafanya au ndo inakuwaje? Labda mtu yuko Dar es Salaam ameona bidhaa nzuri, kabati labda au sofa nzuri, kitanda kizuri, yuko Dar es Salaam, vipi hapo delivery mnafanya au mnafanyaje? Hebu tuambie.
Okay, kuhusu hilo, kwa kuwa akiwa mkoani tunatuma ndio, lakini tutachangiana percent kidogo ya usafiri kwa sababu unajikuta ni mbali ya ndio iko hivyo, lakini hapa hapa anachukua mwenyewe kama mwenyewe ya inategemea na mzigo mwenyewe. Kama mzigo mkubwa delivery free.
Hongera sana na mfuatiliaji wa Snadareal TV. Mpaka hapa ndiyo tamati ya mahojiano yetu katika Kona ya Kijana. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa Snadareal TV. Nitakuwa nikiwatembelea vijana katika mkoa wa Singida, lakini hata katika nchi yetu ya Tanzania kuona shughuli mbalimbali wanazozifanya, ikiwa ni ujasiriamali ama shughuli mbalimbali ambazo wanajiingizia kipato. Usiache kufuatilia vipindi mbalimbali katika Snadareal TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, Facebook, YouTube kwa jina la Snadareal_TV. Usiache kutufuatilia, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni ripota wako John Hassan. Karibu sana na shukrani sana kwa kutupa ushirikiano na kutukaribisha katika ofisi yako, na Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru pia kwa kufika hapa.
Asante sana.
Asante.